Hatua ya pili baada ya mwaka 0 mpaka 2 inaenda miaka 2 mpaka miaka 4. Hapa sasa unakuta sasa yule mtoto anaanza, tunakuja kwenye hatua nyingine ambapo sasa mtoto hapa anaanza kufanya mambo yake, atamani kufanya mambo yake yeye mwenyewe, autonomy versus shame au doubt. Sasa hapa autonomy ndio unakuta mtoto anatamani kuvaa mwenyewe, unampa chakula ale, hataki, ataka ale mwenyewe. Miaka 2 mpaka miaka 4 ukimwangalia mtoto anataka kujaribu kufanya vitu peke yake peke yake, anaanza kutengeneza namna ya kuanza kufanya vitu peke yake. Kwa hiyo inakuwa kwenye miaka 2 mpaka miaka 4, na akishindwa mara nyingi unakuta sasa anaanza kuwa na doubt na uwezo wake. Mtoto amefanya kitu fulani, ameenda amejilemba, mtoto wa kike katoka kajilemba lemba, kajipaka podozi, unaweza kumcheka, unaweza kumpiga pale mtoto anapoanza kutengeneza doubt kwamba uwezo wangu mimi kwenye kujilemba ni mbaya na sitakiwi kufanya hivi vitu. Kwa hiyo unashusha uwezo wa mtoto kwenye hilo eneo.
Ndio.
Lakini kishatoka hapo mtoto anakuja kudevelop kwenye miaka 4 mpaka miaka 6. Ya, sasa hapo miaka 4 mpaka miaka 6 mtoto anaanza kuinitiate mambo mwenyewe. Umeelewa? Anaanza kuinitiate mambo mwenyewe, anaanza kufanya initiative. Ya, sasa miaka 4 mpaka miaka 6.
Miaka 4 mpaka miaka 6.
Maana yake sasa hapo mtoto sasa utakuta anaanza utakuta anachukua tu michanga, anaanza kufanya kama anajipikilisha.
Ndio.
Anaanza kufanya vitu fulani, anaanza ku initiate michezo fulani, mtoto anaanza kufanya vitu fulani. Kwa hiyo unamkuta mara nyingi huu ndio umri wa mtoto kuanza kufanya vitu, kuanza kujifunza kufanya vitu kwa kuanzisha. Utakuta ndio hapo anaanza kucheza na wenzake na vitu vya namna hiyo. Sasa akishatoka hapo anaenda kwenye hatua nyingine huyu mtoto. Sasa hapo sasa anakuja ndo industry, umeelewa? Sasa hapa mara nyingi mtoto ndo tunampeleka shule. Ehe, miaka 6 mpaka miaka 12 hapa ni mtoto ambapo anaanza ku exercise skills.
Miaka 6
Yaani vipaji. Hapa mara nyingi ndio unapoanza kugundua vipaji vya mtoto. Mtoto anaanza kucheza mpira, mtoto anafanya kitu fulani, kwa sababu hapa ndio kipindi ambacho huyu mtoto anaanza kudevelop kile kitu ambacho kipo ndani yake, ku exercise skills ambazo yuko nazo.
Sawa, nikukatishe kidogo hapo.
Ndio.
Huwezi ukamtambua mtoto akiwa na umri wa miaka 0 mpaka miaka 4 kwamba ana kipaji fulani.
Mara nyingi miaka 0 mpaka miaka 4 ni tunasema tuna categorize kwamba 0 mpaka 2 hapa mtoto namna gani akili yake inavyo operate. Kwa hiyo miaka 0 mpaka miaka 2 mara nyingi utakuta ni mtoto ambaye wana tabia zinazoendana mara nyingi. Ukikuta mara nyingi kundi la watoto wenye miaka 0 mpaka miaka 2 kwenye kundi fulani, mara nyingi hawatofautiani sana na mtoto mwingine. Utaona mtoto wangu naye anafanya hivyo hivyo hivyo, mtoto wangu anafanya hivyo hivyo, kwa sababu vinaanza kufanana vitu vya namna hiyo.
Sawa, basi.
Yeah. Kwa hiyo tukiongea miaka 6 mpaka miaka 12, mtoto sasa anaanza kuexercise ile vitu vyake ambavyo viko ndani yake kirahisi, unaanza kuviona kirahisi.
Sawa sawa.
Na mara nyingi hapa ndo mtoto anapoanza kwenda shuleni, unakuta mtoto ndo anajua, kumbe mtoto yuko vizuri kwenye hisabati, mtoto yuko vizuri kwenye ehe.
Ndio.
Sasa baada ya hapo kwenye 12 mpaka 18 sasa hapo teenagers hapo. Sasa hapo ndo ninataka nipate msingi kwenda kwenye mahusiano.
Mahusiano, ndio ndio.
Ya 12 mpaka 18 hapa mtoto sasa anaanza kujitafuta, kujijua yeye ni nani.
12 mpaka 18.
Mpaka 18.
Sawa.
Ehe, umri wa kijana hapa, teenagers hapa, ile kundi ambalo mtoto anaanza sasa kupevuka mara nyingi.
Ndio ndio.
Sasa 12 mpaka 18 unakuta mtoto anaanza kujaribu kujitafuta yeye ni nani.
Ndio ndio.
Umeelewa? Na mtoto akishindwa anajipoteza. Tunasema mtu anafanya identity au role confusion.
Ndio.
Role confusion, mtu ajielewi, yani mpaka utakuta mtu, na mara nyingi stage hizi mtu akishindwa stage ya kwanza ina affect stage ya pili, stage ya tatu mpaka ya nne. Kwa hiyo unakuta hapa stage hii ndio inakuja ku affect hata mtu ukubwani. Unakuta mtu ukubwani ajue hata talent yake ni nini. Mtu ukubwani ajue hata yupo purpose yake ni nini. Ya, amekuwa confused miaka.
Ndio.
Aha. Sasa kwenye hapa miaka 12 mpaka 18 mtu akiweza kudevelop, akaweza kuelewa uwezo wa kujielewa yeye. Sasa ana move kwenye stage nyingine inaitwa intimacy versus isolation.
Sasa hapa mara nyingi naanza miaka 18 mpaka miaka 40.
Mhm, ndio.
Kwa hiyo leo tutajikita zaidi hapa 18 mpaka 40.
18 mpaka 40.
18 mpaka 40.
Sawa sawa.
Sasa hapo kisaikolojia, ukiniuliza kisaikolojia, mtu yuko matured kuingia kwenye mahusiano ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40.
Mm. Mm.
Lakini kama hapo nilivyosema kuna nitaigap hii, nitaenda mpaka kuangalia kwenye miaka ambayo iko inaweza kuproduce zaidi mahusiano ambayo yako bora zaidi.
Mm. Ndio.
Ya, kwa sababu kuna anaweza kaingia lakini 25 pia anaweza kaingia. Je, nani hapa atakuwa bora zaidi? Kwa hiyo nitaendelea kuongelea.
Mm.
Sasa miaka 18 mpaka miaka 40.
Mm.
Sasa hapa mtu anaingia kwenye mahusiano.
Mm. Miaka 18.
Intimacy versus isolation. Anaanza mtoto kujaribu. Utakuta mtoto miaka 18 hapa, vijana wa kiume ndio wanaanza kutongoza, wanafanya hivi, nini, wanajaribu, umeelewa, kuingia kwenye huo.
Ndio.
Lakini utakuta mtoto mara ya kwanza kakataliwa, mara ya pili kakataliwa, mara ya tatu kakataliwa, mara ya nne utakuta mtoto sasa anajiisolate, no, mimi na mahusiano bwana, hapana.
Mm. Sawa, hebu tuzungumze kidogo kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili.
Je.
Intimacy na isolation tunamaanisha nini?
Aha, intimacy maana yake ni mahusiano.
Mhm.
Yani ni upendo wa kimahusiano.
Wa kimahusiano.
Si nisemaje kwa namna nyepesi, lakini isolation mtu anajitenga.
Ndio.
Yani afuati tena mahusiano.
Mm.
Yani ni mtu ambaye yuko kipekee yake.
Ndio.
Mahusiano nyumbani, mahusiano na labda kama kazini, mahusiano ya kijamii.
Mm.
Hapa anajitenga kwa sababu amekosa kupata yale mahusiano ambayo yanatakiwa kufanyaje kupata.
Mm.
Anajiona yeye mahusiano sio fungu lake.
Mhm, ndio.
Mara nyingi miaka 18 mpaka miaka 40.
Miaka 40. Sawa sawa.
Sasa hizi stage zinaendelea huko mbele, lakini kwa sababu tunaongea mambo ya mahusiano, nitaishia kwenye stage hiyo ya 18 mpaka 40.
Mm. Mm.
Nitaenda sasa ku categorize. Hiyo nimeongelea sehemu moja.
Mm. Mm.
Lakini vipi kuhusiana na mtu wa miaka 18 lakini kijana wa kiume lakini hana mahitaji yeye mwenyewe hawezi
Mm. Kuji ehe, ndio.
kujimudu? Ehe, sasa kisaikolojia tunaliongeleaje?
Mm. Mm.
Kuna msaikolojia mmoja aliongelea mambo ya hierarchy of needs.
Ndio. Mhm.
Yaani ni kama hatua za mahitaji.
Mhm.
Yaani kuna mahitaji ya kwanza, kila mtu duniani tuna mahitaji fulani.
Mahitaji tunamaanisha nini?
Mahitaji ya tunaanzia chakula.
Chakula.
Sasa hapa kila mahitaji, mahitaji ya mahusiano, mahitaji ya chakula.
Ndio. Mm.
Sasa nitaiongelea hapa imradi tuone huyu mtu miaka 18 mpaka 40, sawa.
Mm.
Je, amekizi kuingia kwenye mahusiano?
Ndio.
Hatua ya kwanza kabisa ndipo ambapo tunaita physiological needs, mahitaji ya kikawaida ya kimwili.
Ndio physiological needs.
Ehe, physiological needs.
Sawa.
Chakula, ehe, mavazi.
Mhm.
Kwa hiyo mfano mtu atakaye kuingia kwenye mahusiano, kijana wa kiume mfano anataka kuingia kwenye ndoa, lazima tuulize huyu hatua ya kwanza ameweza kuimudu?
Mm. Mm.
Ehe, anaweza yeye kujilisha, anaweza akapata chakula yeye mwenyewe.
Ndipo uingie kwenye mahusiano.
Anaweza akaweza kukaa sehemu ambayo anasema mtu amekaa sehemu shelter.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Huyu mtu ana nguo anaweza akavaa, namna yake, mahitaji yote ya msingi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni hitaji la kwanza.
Mm.
Hitaji la pili ni safety needs, mahitaji sasa hapa ya kiusalama.
Ya kiusalama.
Ehe.
Ndio.
Just imagine huyu mtu ametoka kwa physiological needs, anapata chakula mara moja, na akipata hana uhakika kama atapata tena.
Mm. Mm.
Lakini safety tunamaanisha huyu mtu anaweza akaendelea kupata chakula bila kuwa na wasiwasi.
Eh. Mm.
Yaani mfano kama yuko na kazi, basi ni kazi ambayo inaweza kumuingizia kipato mara kwa mara, lakini pia ikampa usalama yeye mwenyewe. Je, huyu mtu anaweza kujikatia bima akiwa anaumwa, anaweza akaenda hospitalini?
Ndio. Mhm. Mm.
Akiwa na mke au akiwa na mme wakiumwa mtoto wao wanaweza akampeleka hospitalini, wanaweza kumudu vitu vya namna hiyo.
Mm.
Hapo ndo hatua ya nini? Ya usalama.
Ya usalama.
Tukishatoka kwenye hiyo hatua ya usalama, sasa ndo tunaenda kwenye hatua ya tunasema love and belongingness needs.
Mm. Mm.
Sasa hapa ndo mtu anaanza kupata mahitaji ya nini? Ya kimahusiano.
Mahusiano.
Sasa mara nyingi utakuta kijana wa kiume mnapigana nao sana, kwa sababu akijiangalia yeye mwenyewe mlo wake ni hatihati.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Na unataka kuingia kwenye mahusiano.
Ehe. Na unakuja kukuta huyu mtu akiingia kwenye hii hatua nyingine ya safety, anaangalia kabisa mimi mwenyewe yani nikiumwa yani ni shida, yani siwezi nikamudu mtu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mara nyingi tunashauri mtu kama ameshindwa kuvuka hizi stage huku, asiingie kwenye stage ya mahusiano, kwa maana ya kuingia kwenye ndoa, love and belongingness.
Mhm, ndio. Mm. Mm. Ya mahusiano. Mhm, ndio.
Kuna hatua nyingine zinaendelea huko mbele, kwa sababu niko kwenye mahusiano nitaishia hapo.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Basi swala jingine
Ndio.
Naomba nimpe msikilizaji anaweza aka.